Shalom, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kijana, popote unaponitazama, tumekuja tena katika jukwaa hili la vijana Sabaoth na hatima yake. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuongea na wewe yaliyo mengi sana na ya thamani sana. Kila ninapokutana na wewe rafiki yako, huwa kuna vitu nataka tupate vyote kwa pamoja. Kama ni vingi, kama ni kwa uchache, basi tunaongea mengi sana, machache sana, lakini lazima kati ya hayo ambayo tunayoongea tupate faida. Hatuwezi tukakaa hapa katika jukwaa hili tukalipandia tutoke watupu tukiwa hatujapata jambo lolote. Shauku yangu na shauku yetu kama Hebron TV ni kuona wewe unasogea, wewe unafanikiwa, wewe unaenda mbali kwa kusudi lile ambalo Mungu ameweka kwalo. Umeumbwa kwa faida, hujaumbwa kwa hasara, na una kitu cha kufanya kikufanye uitwe mtu fulani. Kwa hiyo nikwambie kwamba usijidharau wala usijione wewe ni mnyonge. Wewe kijana ni wa thamani sana na una nguvu za akili, nguvu za mwili, nguvu za kiroho. Unaweza ukapindua chochote kikawa chochote kile. Shalom, basi naanza na wewe hivyo Sima Blessing ambao tunavyoanza siku ya leo tena mezani niko na mtumishi wa Mungu Prophet Brighton Shedrack. Amekuja na yaliyo mengi sana. Yeye anakuambia kwamba anakuletea madini kutokea juu. Sasa wewe usijiulize madini yanatokea chini, madini ya kutokea juu ndo yenyewe hayo ya kutoka mbinguni, anga liko wazi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Naam, Bwana Yesu apewe sifa.
Amewaendeleaje mtumishi?
Haleluya. Niko salama kabisa, ninafurahi tena kuwa hapa katika studio za Hebron TV, mahala ambapo kwa kweli mabaya hayaruhusiwi kuharibu kabisa.
Ndio. Yes. Ndiyo, umekuja vizuri.
Naam, naam,
Tunapewa nguvu na kanisa la Mungu la ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu.
naam,
Mahala hapa ni pazuri kama nini. Mungu amepachagua, amemweka mtumishi wake Bishop Dr. Manase DM kwa ajili ya kuwafuta watu machozi waliao. Kona yoyote unapotoka ulipo, karibu ungane nasi katika ibada zetu. Kuanzia siku ya Jumatano tunakuwepo na ibada hapa saa 10:30, lakini siku ya Jumapili kuanzia saa 3 ibada ya matendo makuu ya Mungu tunakuwa nayo hapa. Mungu yuko tayari kukutana na wewe. Kwa hiyo unaposikia sauti hii, njoo ungane pamoja na sisi. Mtumishi wa Mungu, turudi sasa mezani hapa.
naam.
Vijana wako tayari kukusikiliza siku hii ya leo. Waambie wema wa Mungu kwa namna gani Mungu amekuwa mwaminifu kwao na kwako pia. Karibu sana.
Amen, amen.
Ndio?
Mungu ni mwaminifu sana sana sana, na kwa kweli tunazidi kuona uaminifu wake siku kwa siku, tunazidi kuongezeka, tunazidi kukua, tunazidi kustaajabu katika yale ambayo anatufunulia na katika safari anayotupeleka.
Ndio. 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 Anayotupeleka ni mwema sana.
Mungu ni mwema sana sana.
Mwisho wa siku lazima kusudi la kijana liweze kutimia.
Hakika, hakika. Wewe kama kijana, kuna msemo mmoja inasema kwamba hujaja duniani kuzurura.
Ndio. Hujaja kuzurura.
Kuna kusudi ambalo unapaswa kulitimiza. Okay? Kwa hiyo kama kijana, ambatana pamoja nasi.
Yes. Ndio.
Tuna madini mengi yatokayo kutoka juu.
Juu.
Haya sio ya kuchimba ardhini, hapana.
Ya kuchimbwa chini.
Haya yanatoka kutoka kwenye mbingu za mbingu. Kwa hiyo sikiliza kwa makini, ungana pamoja nasi nawe utabarikiwa mno.
Mbingu. Mimi nimekutaja jina, nimekuanzia juu. Naomba ujitambulishe mwenyewe na useme unapatikana vipi mtumishi wa Mungu, ili tuweze kupanda na kukimbia kwa pamoja.
Naam, naam, naam.
Yes.
Amen, amen, amen.
Ndio.
Yes, mimi naitwa Brighton Shedrack na jina la huduma ni Prophet Brighton Shedrack na napatikana hapa ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kamwe kuharibu.
Ndio. Ndio. Siwi kuharibu.
Ni mwanafamilia hapa na kwa kweli nimefurahi sana kufika hapa tena studio kwa mara nyingine ili niweze kuyanena yale ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu.
Yes. Yes. Hii ni madhabahu ya Mungu ambao vijana wanatakiwa wapokee kutoka kwa Mungu. Ni sauti ya Roho Mtakatifu ambayo inakuleta hapa.
Naam, naam,
Na mara zote nimekuwa nikisema ninapokuambia jambo tukutane hapa na wewe ukawa umekuja, najua Mungu anakusudi na vijana, mtumishi wa Mungu.
naam. Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa tuanze kupanda sasa ngazi kwa ngazi kwa kukifungua kipindi chetu.
Naam, naam,
Hii ni Sabaoth na hatima yake. Kuna kijana anakusudiwa jambo mahali fulani.
ndio. Mm,
Kuna kijana kama ni kusoma anatakiwa awe mtu fulani.
mm,
Kuna kijana kama ni kumiliki anatakiwa awe mtu fulani.
mm.
Kwa nini tunasema haya? Kwa sababu Mungu amekuagiza kwa hilo.
Naam, mm.
Mtumishi, wakati tunaongea ukanishirikisha jambo, nikasema nataka wewe useme wewe mwenyewe kwa ajili ya vijana.
Naam, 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 naam.
Jambo hilo ni nini na leo tutapita kwenye nini? Ndio?
Sawa sawa, asante sana.
Yes.
Ndiyo, somo letu siku ya leo inanena upekee wako utakaokufungulia malango ya mafanikio.
Upekee wako utakao kufungulia,
Yes, upekee wako utakaokufungulia malango ya mafanikio, your uniqueness. Umeshanielewa?
Kumbe Kuna upekee upo ambao unamfungulia mtu malango ya mafanikio.
Ehe, kabisa kabisa. Tuna shida moja ambayo sisi vijana au tuseme sisi kama wanadamu tuna shida ya kuigana.
Kuigana kwa kile alichonacho mwingine.
Kwa kile chonacho mwingine unakiiga kiasi kwamba unapoteza upekee wako.
Kumbe ni kutokutambua kwamba na wewe unacho cha kwako.
Unacho cha kwako.
Ehe, tuendelee.
Na hiyo imewekwa dhahiri kabisa hata unapoangalia vidole vyako.
Yes.
Fingerprint yako hata kama umetoka na pacha ndani ya tumbo la mama yako, fingerprint yako na ya mwenzako haiwezi kuwa sawa. Kila mmoja ana upekee wake. Na hapa ndipo ambapo tutagusa huo upekee, jinsi ambavyo unaweza ukautumia huo upekee na jinsi ambavyo huo upekee unaweza kukufungulia wewe malango.
Leo leo nisema.
Amen.
Kwa kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinamtofautisha mtu.
Kabisa. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumtofautisha mtu, lakini ni hiyo niseme ni error au ni kosa ambalo huwa tunapenda kuigana sana.
Vipo? Ndio.
Lakini light kama tungeweza kutambua upekee wetu tuliokuwa nao vijana, tungeweza kujitambua na kujielewa, basi kwa kweli dunia tungeweza kuipeleka mbali sana.
Kuipeleka mbali.
Amen, amen.
Dunia hii iko kwenye kanuni. Kuna kanuni ambayo inaongoza
Kabisa. Dunia inaongozwa na kanuni ya cause and effect. Cause and effect kwa Kiswahili unaweza kusema kwamba ni kichochezi na matokeo.
Matokeo. Matokeo. Yes, effect ya matokeo. Ndio?
Effect na matokeo. Hata dunia yenyewe ilivyoumbwa, dunia haijatokea tu. Sio kwamba yani imetokea tu. No, no, no. Kuna huyu anayeitwa muumbaji ambaye ndiye Mungu mwenyewe. Yeye ndiye chanzo au the cause.
Hiyo ndio inakuwa cause.
Katika Mwanzo 1:1 utaona pale inasema hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi.
Ndio. Mbingu, ndio.
Kwa hiyo lazima uelewe kwamba dunia haijafanya nini, haijatokea tu. Yani sio kwamba ni kuna cause ambaye ndio Mungu, chanzo.
Haijakuwepo, kuna cause ambayo ndo Mungu. Effect
Effect ndo dunia.
Aha.
Imedhihirika sasa.
Mtumishi, leo umekuja na mambo mengi na wale nimekuambia mimi nataka kusikia na vijana wapone leo kwenye hili jukwaa kwa hicho ambacho leo unataka ukiseme.
Naam, naam, naam. Naam.
Muda wako ni mwingi sana na mimi niko tayari kwenda na wewe mpaka mwisho.
Amen. Amen, amen. Amen.
Yes, ndio hapo tutokee wapi tena?
Amen, amen, amen. Ndio. Kwa hiyo kama tumesema kuna cause na effect, na kama kuna cause na effect, huwa ni kosa kwa kijana kama kijana kutegemea bahati.
Yes. Nakusikiliza ndio.
Na kutegemea bahati kwamba wewe unakuta kijana anakuwa yupo katika maisha fulani ile ya kuwa anangojea tu zali fulani limtokee, lakini haweki nguvu.
Aha, hii bahati unayoizungumza sasa, huyu kijana anategemea kwamba hiyo wanaita nini, bahati ile ya kwamba nimebahatisha.
Naam. Nimebahatisha.
Aha, ndio hicho sasa.
Ndio hicho.
Kwa bahati ipo, lakini kuna inahitaji kitu fulani kifanyike.
Ipo. Inahitaji kitu fulani kifanyike. Na kutegemea bahati ni kitu cha hatari sana. Tutaingia huko kidogo.
Ndio.
Lakini maandiko ndio yameweka wazi kwamba wakati na bahati huwapata wote.
Yes. Wapata wote.
Kwa hiyo kuna fungu lako la bahati ambalo Mungu amekuandalia.
Lipo.
Lakini bahati ni nini hasa? Bahati ni pale ambapo opportunity,
Opportunity?
yani fursa ndio.
Fursa ile pale.
Pale ambapo unakuta fursa imekutana na maandalizi.
Ina rudia mtumishi. Bahati.
Bahati.
Ngoja mimi nirudie kama nimekuelewa vizuri, kama kijana anakuelewa vizuri kama nilivyokuelewa.
Karibu, karibu. Naam.
Bahati ni pale ambapo fursa inakutana na maandalizi.
Ndio. Naam.
Fursa ipo, ila kuna maandalizi yanatakiwa yafanyike ili ukutane na.
Ndio. Yafanyike.
Nimekuelewa vizuri?
Kabisa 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 kabisa.
Tuendelee. Mimi ni mwanafunzi bora.
Kwa hiyo hiyo sasa ndio bahati iliyo sahihi ambayo ni ya kimungu.
Ndio. Yes.
Fursa imekutana na maandalizi.
Na maandalizi.
Kwamba sio kwamba mtu unakaa tu unategemea tu bahati fulani ikupate tu kwa namna fulani. Na kutegemea bahati ni kama nimesema ni jambo la hatari sana, kwa sababu hiyo ndio ambayo imemeza ulimwengu wa vijana wengi sana. Wamejikuta wameingia katika kutegemea bahati kupitia mambo ya kufanya nini? Nadhani unanielewa.
Naelewa.
Sitaki kuingia sana huko, lakini wengi wamejikuta wanabaki katika simu zao na wanajikuta wanafanya aina fulani ya hiyo michezo ya kubahatisha, na inakuwa ndo kama ndo maisha yao moja kwa moja.
Wamepotea sana huko. Ya michezo ya kubahatisha, ya maisha yao.
Okay?
Ndio.
No, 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 no. Hiyo sio sahihi. Sio sahihi kwa sababu inakupasa kuwe kuna balance, sawa? Fursa lazima ikutane na na preparation.
Na preparation hiyo ndio, yes.
Okay? Hapo ndipo ambapo sasa tunasema kwamba hapo bahati mfano, tuchukulie mfano wa mtu ambaye ana kijana ambaye anauza genge la nyanya labda.
Ndio.
Sawa, ana genge lake pale ambayo anakuwa labda anatengeneza matunda labda.
Ndio, yes.
Ehe. Alafu kwa vile ameamua kujitoa huko nje, kaja barabarani, anatengeneza matunda pembeni pale, kumbe kuna taasisi ambayo ipo pale.
Ehe.
Na ile taasisi ilikuwa inahitaji supply ya matunda.
Aha.
Wanaangalia hapa nani ambaye anaweza akatupatia kwa haraka haraka, wanakuona wewe, wanasema huyu jamaa anaona anafanya kwa usafi sana, hebu tumpatie huyu jamaa hii project. Kwa hiyo wewe unajikuta kwamba unakuwa supplier wa nini?
Wa matunda.
Wa matunda. Kwa hiyo unakuta sasa hapo bahati, I mean, fursa imekutana na maandalizi.
Lakini nani, fursa imekutana na maandalizi. Lakini
Ulijiandaa, ulikuwa unasota kweli barabarani, kweli upati wateja, matunda yako labda sometimes yanakuozea, ni kweli.
ndio, yes.
Lakini sasa kwa vile umeendelea kuweka juhudi katika hilo, basi umekutana sasa na hiyo bahati.
Umekuja vizuri mtumishi, lakini pia tukizungumza kwenye kawaida hiyo, umesema kwa mfano kama kijana ambaye amekuwa ni mjasiriamali, unaona, na pia kuna kitu kinaitwa informal sectors, unaona, na wenyewe nasema kwamba tunataka tumuone mtu huyu anafanya kitu gani, unaona, ametoka pale kama ulivyosema, ana genge lake fulani, mara wamepita pale, unaona, zile taasisi za kifedha, we tayari uko hapa, jiunganeni muwe watano, unaona, tayari wanaenda kupewa pesa kwa ajili ya kuinuka.
Naam. Naam, naam. Sawa sawa. Naam. Naam.
Na maana yeye alitoka kwenye maandalizi, unaona, opportunity imetokea, akawa amefanikiwa kupitia hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Jinsi hapo sasa tuna yes, ndio.
Yes. Sasa kwa hiyo kijana kama kijana lazima afahamu ni jinsi gani anaweza akawa na huo upekee ili uweze kumfungulia sasa malango ya mafanikio.
Yes, ndio. Malango ya mafanikio yake.
Ehe, ni mambo gani ambayo naam, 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 naam.
Naomba nimwambie kijana anayetutazama asiondoke pembeni ya TV yake, asiondoke kabisa.
Asije akaondoka kabisa. Naam.
Haya ni mambo ya pekee sana unayozungumza, na kipengele kizuri ambacho tunakuja hapa ni jinsi gani, si ndio?
Kabisa. Naam. Naam, naam.
Jinsi gani upekee.
Ya kuwa na huo upekee.
Kama ni mwimbaji, upekee wako.
Upekee wako.
Kama ni wewe ni mtangazaji, ule upekee wako.
Upekee wako. Kama ni msusi, upekee wako.
Kama ni msusi, upekee wako.
Haijalishi unafanya nini, ule upekee wako.
Yes. Upekee wako ndio unavyofungulia malango ya
Namna ya kuweza kutumia ukufungulie malango ya mafanikio.
upekee. Bana, siku moja tukamsikia baba yetu Bishop Dr. Manase DM akasema kuna watu ni wafupi wameitumia huo upekee wao
Wow. Kwa ajili ya kujipatia kabisa kabisa.
na wamepata mafanikio yao. Tumesha hapa, tuendelee hapo sasa, ndio?
Unajua unakuta anaweza mtu akalalamika bwana, mimi mweusi sana, au mimi mfupi sana, au mimi mwembamba sana, au mimi ni hivi ni vile. Lakini kuna namna ambavyo unakuta mwingine ana sura ya namna fulani, akifika tu sehemu hajasema chochote, watu washaanza kucheka.
Watu washaanza kucheka.
Sasa haelewi kwamba ile ni alarm kwake, atumie ile for his advantage, kwamba anaweza akawa mchekeshaji mkubwa sana na akajipatia mafanikio makubwa kupitia ile hali yake ya nini, upekee wake.
Ndio. Aha. Ule upekee wake ule. Ehe.
Umeshanielewa?
Ehe.
Au unakuta mwingine labda ndio hivyo ni mfupi sana au ni mnene sana, chochote kile ambacho una upekee ndani mwako kielewe, usianze kukitweak, kukiedit, kukibadilisha mistaki kwa elewa advantage za upekee wako ni nini.
Ehe, sasa tuanzie namba 1 hapo, kama kuna vipengele ambavyo vipo, naona
Namba moja, ndio. Sasa ili jinsi ya kuweza kuwa sasa na huo upekee, jambo la kwanza kabisa, hakikisha unajipatia ujuzi wa kimkakati.
Ndio. Yes.
Ujuzi wa kimkakati. Okay? Hiyo ni strategic skill.
Ehe.
Ujuzi ni tofauti na cheti.
Ujuzi ni tofauti na cheti.
Cheti unaweza ukakipata ndio, lakini ujuzi huwa ni kitu ambacho ni muhimu sana kuwa nacho. Kwa nini?
Aha.
Kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika na itafika kipindi ambacho vyeti ambavyo mtu unakuwa navyo havitakuwa vina nguvu sana kuliko ujuzi, kwamba wewe unajua nini.
Ndio. Aha.
Sawa, umesoma hivi, una vyeti hivi, lakini unajua nini?
Mtumishi hapo, kama nakuelewa vizuri na kama kuna kijana anaambatana na sisi hapo, kuna kitu hapa, cheti sio kibaya,
Naam. Naam, naam. Ni vizuri sana kuwa nacho.
ujuzi sio ndo kila kitu, unaona?
Naam, naam.
Ila tunachokuja hapa tupingi hapa, ila tunachofanya ni kwamba hapa theory na practical.
Ndio. Naam.
Si ndio?
Yes, theory na practical viweze kuendana.
Viweze kuendana.
Sawa, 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 sawa.
Unaelewa?
Yes.
Na kuna kipindi fulani na kuna kiongozi mmoja akasema kwamba kijana, hata kama una degree, nenda VETA.
Nenda VETA.
Hicho ndio alichokuwa nakizungumzia sasa hicho.
Naam,
Ndio, labda tuendelee hapo, mtumishi.
Yes. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na ujuzi fulani, maana dunia inabadilika sana, inaenda kwa kasi.
Ndio.
Na ni hekima kwa kijana kuhakikisha kwamba unajipatia ujuzi wa namna fulani.
Yes.
Na kwa jinsi ambavyo ilivyo, kuna research ambayo ilifanyika na Economic Forum.
Ndio.
Na ikanena kwamba itakapofika mwaka 2027 watu 6 kati ya 10 ambao hawana ujuzi watakuwa ni irrelevant, watakuwa ni hawahitajiki.
Watu hiyo ni tafiti ambayo imefanyika kwamba kufikia 2020 na Mwakani.
Sita, tafiti ilifanyika na World Economic Forum 2027. Yes, hiyo ni mwakani hiyo.
Kwa kijana kae akae katika mkao wa kusema kwamba sasa aangalie kwamba naweza nikawa najua nini, naweza nikafanya nini, vitu vizuri vya kujikusanyia.
Okay, kwa kijana kaa alert. Yes. Aangalie. Najua nini. Exactly.
Kwa hiyo unaweza ukawa unakimbizana kujikusanyia vyeti huku ukiwa umeacha ujuzi nyuma.
Lazima. Ujuzi nyuma.
Na kuja kufika mahali sasa watu wanatakiwa wanaweza kufanya kitu fulani kuliko na kwamba watu wenye vyeti kadha wa kadha.
Ndio. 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 Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kijana kuweza kuhakikisha kwamba anajipatia ujuzi wa namna fulani.
Ndio.
Na siku hizi sio kwamba ni jambo ambalo ni zito sana, ni gumu sana, hapana.
Ndio.
Kupitia mitandao ya kijamii, kupitia the internet, kuna information zilizo tele tele sana.
Ndio.
Ni wewe tu unaweza ukaamua kutaka kujifunza nini. Kwa sababu tuongelee kidogo kuhusiana na inaitwa ni akili mnemba.
Ndio.
AI ni nini kwa Kiswahili?
AI ndio hiyo wanaita akili mnemba ambayo ni artificial intelligence.
Akili mnemba. Artificial intelligence, yes.
Ndio.
Akili mnemba unakuta kwa sababu ya mabadiliko ya dunia na jinsi ambavyo
Hapo tutaangalia vizuri tusije tukakosea lugha ya watu wanasema nafikiri ni mnemba badala ya L.
Mnemba.
I think kama hivyo ndo Kiswahili kina lugha yake, turudi.
Oh, sio mlemba.
Sasa hapo ndio
Yes. So unakuta mpaka sasa unakuta kama kijana bado hajafahamu namna ya kutumia AI, namna ya kuitumia AI, hiyo akili mlemba au mnemba, namna ya kuitumia kwa advantage yake, namna ambavyo haelewi kwamba yawezekana kuna kitu anaweza akabonyeza vitu viwili vitatu vikawa vinamuingizia hela, umeshanielewa, vikampa ujuzi fulani akapata knowledge, lakini unakuta bado anahangaika na mambo mengine.
Mnemba, yes, ndio, yes.
Sio kama unanielewa hapo.
Kote au hata ndani ya kanisa, mtumishi wangu. Sasa tatizo lililokuwepo hapa, teknolojia ilikuwa kama ni kitu fulani cha kupigwa teke.
Naam.
Sasa na ikawafanya watu wengi ambao wapo kanisani wakaona kama hili jambo sio linawahusu.
Naam. Ndio.
Hawa vijana wanazungumzia vijana wote.
Mimi naongelea vijana wote wa kanisani.
Vijana wote, namna ambavyo wanaweza akatumia haya maarifa yaliyoongezeka, teknolojia kwa ajili ya kuwasaidia kwenda kupa ujuzi wa namna fulani.
Ndio. Kwa ajili ya kuwasaidia kupata ujuzi wa namna fulani.
Ndio, yes.
Yes, kwa sababu ndio maana hapa tunarudi katika upekee, maana ni upekee gani uliokuwa nao ambao AI hana, wewe unao.
Wewe unao.
Sio kama unanielewa hapo.
Wanasema kwamba sasa hivi kila kitu anamuuliza AI.
Kila kitu unaweza kumuuliza AI. Na je, makazini itakapoingia AI, wewe kuna upekee gani ambao ni zaidi ya AI? Unaweza kuicontrol au yenyewe inakucontrol?
Na hicho unazungumza sawa, mtumishi wa Mungu, kwa sababu AI inasubiri umuulize.
Ndio. Inasubiri umuulize.
Nasubiri umuulize.
Ndio, umcommand.
Mimi nataka hapa kujua namna gani hapa, ina maana mimi nina akili. Unaona?
Ndio.
Namna gani naweza nikawa tofauti katika kuongea.
Naam.
Namuuliza yeye ndo ananiambia boresha hichi, boresha hichi, usile hichi, usifanye hichi. It means kwamba mimi kuna cha kwangu ambacho ninacho cha kuweza kukipeleka pale.
Sawa sawa, sawa sawa.
Ndio? Yes, mtumishi.
Yes. Kwa hiyo turudi tena hapa kidogo.
Ndio, yes, hapa ni pazuri sana.
Ndio.
Hapa ni pazuri sana kupaelewa.
Ni pazuri, ni pazuri sana, ndio.
Yes, ndio.
Kwa hiyo lazima uelewe kwamba upekee wako ni muhimu. Lazima uhakikishe kwamba kama tulivyosema, mfano kama AI, kuwa na kuweza kuicontrol AI, huo ni ujuzi. Huo ni ujuzi.
Ndio.
Unakuwa na ujuzi wa namna ya kuweza kucontrol hizo different AI platforms, namna ya kuweza kuzitumia, namna ya kuweza kuzicontrol, namna ya kuzifanya zikuzalishie matokeo.
Ndio. Yes.
Umeshanielewa? Huo ni ujuzi ambao utakuwa ni upekee wako wewe.
Upekee wako.
Umeshanielewa? Eh? So Kama nilivyosema, kuna namna nyingi kama kijana ambao unaweza ukaongeza ujuzi wako, na ni muhimu sana.
Kwa hiyo asiwe amekaa na kimoja pale.
Ni muhimu sana. Na asikae na kimoja, kwa sababu asilimia hiyo hiyo World Economic Forum wakaja wakasema tena ujuzi ambao watu wanao sasa hivi, asilimia 44 ya hao watu itakapofika mwaka 2027 ujuzi wao utakuwa irrelevant, utakuwa huna maana tena.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe ujuzi inabidi uendelee kukua, usibaki nao pale pale katika level ile ile.
Kukua, nao pale pale.
Hapana.
Aha. Hiyo mimi bana, mimi ni shahidi. Kuna kipindi nilikuwa Ilala pale, kulikuwa na wale madereva taxi wale ambao walikuwa wamesajiliwa kabisa taxi, watu walikuwa wanatumia zile taxi kabisa zile, unaona ilikuwepo kwamba zimekaa pale, ukitaka una kodi unaondoka.
Naam. Naam. Taxi za zamani kabisa, ndio.
Nikuja karudi kipindi fulani kule, wale madereva hawapo tena, unaona, kwa sababu tayari kuna kitu fulani watu sasa hivi hawaendi kusubiria pale, aidha walibadilika wakawa wanatoa hizo huduma za usafirishaji wa kimtandao, na maana wameji-upgrade, unaona
Wameondoka. Naam. Sawa sawa, sawa sawa. Hawajabaki pale pale walipo.
hawajabaki pale pale. Unaona, kwa hiyo kuna vitu mtu akibaki pale
Ukibaki pale pale unasema bwana mimi ni taxi taxi milele. Kuna Bolt huku, sijui kuna app za Bolt, kuna sijui app za Uber, kuna nini, hujaingia kokote, unabaki katika mimi ni taxi taxi.
ndio. Usijue
Hapana, lazima ukubali kuji upgrade.
ndio kuji upgrade.
Na tukiangalia hata Mungu mwenyewe, turudi katika maandiko sasa.
Sasa hapo turudi kiroho, wakaona vijana sasa leo wanazungumza tu economic forum sijui nini imefanyika research.
Patamu hapo, sio kasema
Ndio.
Hata tukija tukaangalia kwamba katika maandiko, siku za maandiko, Mungu kwa namna ambavyo alivyojitambulisha kwa Abraham akasema kwamba yeye ni Mungu mwenye enzi, El Shaddai.
Ndio. Yes.
Lakini alivyokuja kujitambulisha kwa Musa akasema yeye ni niko ambaye niko. Sio kama ushaiona hapo.
Kwa hiyo hapo ni kwamba alikuwa na kwamba mimi ni Mungu, lakini tofauti tofauti.
Ni Mungu anajifunua tofauti tofauti, anaanza kwa ndo tunatumia hiyo lugha upgrade. Sio kwamba Mungu anaji-upgrade, hapana.
Aha. Ni
Lakini anajifunua kwa level tofauti tofauti.
tofauti tofauti.
Alivyotembea na Abraham sio sasa alivyotembea na Musa, alivyotembea na Musa sio sasa alivyotembea na Joshua.
Tembea na Musa, tembea na Joshua.
Tunaona hapa alivyotembea na Joshua sio sasa alivyotembea na Elisha na Elia. Kwa hiyo unakuta kuna hivyo viwango, hizo levels.
Ndio.
Na alivyokuja kama Yesu Kristo akasema kwamba yeye ni mkate ushuka kutoka mbinguni, yeye ndio njia, yeye ndio uzima, yeye ndiye the truth, kweli.
Ndio. Njia.
Umeshanielewa? Kwa hiyo unaona kwamba hata Mungu mwenyewe anafanya hizo kama kwa lugha ya Kitanzania, I mean kwa lugha ya rahisi ya kibinadamu tunasema kwamba ni upgrade, kwamba Mungu anajifunua kwa viwango tofauti tofauti.
Ndio. Upgrade, yes. Kwa namna vya tofauti tofauti, ili kwamba kuna mtu asije akaachwa kwenye majira yanasogea alafu unabaki.
Yes. Na hii ndio ambayo ikaleta hata shida wakati ujio wa Yesu Kristo, kwa sababu bado wapo watu wanaoshikilia njia za Musa, kwamba kwa encounter ile ya Musa na kwa jinsi ambavyo kutana na Musa, Torati ya Musa, bado wakawa wanazidi kushikilia hiyo na kwa wanamkataa Yesu Kristo.
Aha.
Umeshanielewa? Hawaelewi kwamba Mungu ndio hivyo, anakuwa anaongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Umeshanielewa, eh?
Sasa hapo tu ndio.
Yes. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba ni muhimu sana kwa kijana kuweza kupata ujuzi wa kimkakati.
Ndio.
Okay? Na katika ujuzi ule asibaki nao tu kama ulivyo, hakikishe kwamba anakuwa ana upgrade, ana upgrade, ana upgrade. Na
Kwa au nafasi au Mungu akaumba dunia, akaumba anga.
yani na akaumba anga. Na turudi kidogo kwenye jiografia. Unajua leo kidogo tunaingia katika vitu tofauti tofauti.
Ndio. Kwenye vitu tofauti tofauti.
Sio tu katika roho lakini katika vitu vingine tofauti tofauti.
Ndio. Ndio, haya ni maarifa.
Katika jiografia tumejifunza kabisa kwamba kuna jua, nyota, mwezi na kuna sayari.
Ndio.
Sasa kuna kitu kinaitwa solar system ambao ni jua pamoja na sayari zake.
Baadhi ya vitu vingine Solar system Na sayari zake.
Sasa kutokana na utafiti unanena kwamba hiyo solar system ambayo ni jua pamoja na sayari zipo kwa maelfu.
Zipo kwa maelfu, na ni kweli kwa
Elfu na maelfu. Ina maana kwamba jua lenyewe lipo kwa utele. Mungu aliiumba kwa utele sana. Na katika utele huu kila nyota ambayo iko angani sio kwamba inabidi ipigane na nyota nyingine ili kuweza kuangaza, ipate nafasi.
Kwamba ili ipate nafasi ya kuangaza.
Kila nyota inaangaza kwa nafasi yake, kwa upekee wake.
Inafanya kwa nafasi yake. Ndio.
Kwa hiyo uumbaji unaelewa upekee. Sisi wanadamu ndo hatuelewi.
Sisi hatuelewi upekee.
Watu wanataka kubaki na unakuta watu wanagombania nafasi.
Wanagombania nafasi nini, unashindwa kuelewa kwamba majawabu yapo katika kuelewa upekee wako.
Watu wanagombania nafasi. Aha.
Nafasi yako ya kuangaza ipo.
Na ndo maisha hajasimama.
Umeshanielewa? Maisha hajasimama, ndio.
Kuna binti ni msusi, unaona? Anatakiwa asogee kwa namna fulani hivi hapo, upekee wa namna hiyo.
Naam, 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 naam. Ndio, unakuta kama hivi mfano binti ambaye ni msusi na unakuta anasuka sawa, lakini sasa kila anaposuka watu wanakuja kulalamika kwamba wanavimba vichwa. Ukinisuka bwana, kichwa kinaniuma, kinavimba, mkono wake si ukoje.
Kichwa kinaniuma.
Unashindwa kuelewa kwamba inabidi ujiongeze katika hilo, uelewe shida iko wapi.
Kuna namna fulani ya kuweza
Yes, kuna namna fulani, pata mafunzo, upgrade, upgrade, upgrade mpaka uweze kuwa bora katika kile unachokifanya.
Ndio. Mishi bana, sisi kwa umenizungumzia hiyo, wanahistoria wanasema kwamba moja kati ya kitu ambacho Uingereza ilikuja ika kiviwanda vyake, teknolojia yake ilisimama kwenye teknolojia moja kwa kipindi kirefu, aza wakapita wenzake, wakapita wakaja kuja kushtuka, tayari watu wamesha na wao washakuwa na viwanda, washakuwa na teknolojia, mambo mengine yanakuja.
Umeshanielewa eh? Naam, naam, naam. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo haitaki kukaa sehemu moja, uji upgrade kila sehemu, lakini pia nafasi ipo inaendelea.
Hapana, hapana, hapana.
Ndio.
Lazima, yes, lazima uongezeke, lazima uongezeke. Personally, hata nitajitumia mfano mimi katika huduma, jinsi ambavyo nilivyotembea na Mungu mwaka juzi sitaki iwe kama mwaka jana, na jinsi nilivyotembea mwaka jana sitaki iwe mwaka huu.
Yes. Ndio. Ni kweli.
Lazima niongezeke, mtumishi.
Uongezeke.
Ndivyo ambavyo personal philosophy yangu iko hivyo. Kama mwaka juzi ilikuwa inanichukua masaa 7 kumwombea mtu ambaye ana kichwa kinamuuma mpaka apone. Haiwezekani kwamba itakapofika mwaka huu bado nitumie masaa 7 hiyo.
Utumie masaa 7.
Hapana.
Fika mahali sasa akija unawekea mkono anatembea.
Unaweka mikono na imeshatendeka. Exactly.
Ndio.
Upgrade.
Tayari umeshaenda kumbarikiwa.
Yeah, unaongezeka katika Mungu, you grow.
Wakati mwingine unakuwa uko safari, anakupigia simu, nitaka kuja hapo ofisini, ninahitaji maombezi.
Umeshanielewa? Naam.
Unamwambia shida nini?
Ndio, ndio.
Shika kichwa chako, pokea uponyaji.
Ehe. Hapo hapo.
Hapo hapo anapokea uponyaji, Mungu anatukuzwa.
Ehe. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu anatukuzwa. Umeshanielewa?
Kuna labda magrupu au makundi ya hizi ujuzi na upekee.
Yeah. Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
Kuna makundi matatu ya ujuzi
Ya ujuzi.
wa kimkakati ambayo inapaswa kuwa nayo.
Ndio.
Kwa sababu ya muda, nitajaribu. Hiki ndugu mtazamaji unayetutazama, hiki ni kipindi ambacho ni kizuri sana.
Yes. Ndio.
Tutakawa kwa vile muda uturuhusu kwenda sana, hivyo tutaifanya kwa sehemu, segments.
Kwa sehemu. Ndio.
Yes. Kwa leo tutakuwa tuko part 1. Hii ni part 1 ya namna ambavyo unaweza kutumia upekee wako kukufungulia malango ya mema.
Lango ya mema katika mafanikio hayo sasa.
Umeshanielewa? Kwa amen, amen. Malango ya mafanikio. Kwa hiyo
Kama kuna watu wanahitaji mafanikio ni vijana, kwa sababu hapa ni mahala sahihi na usiangamie kwa kukosa maarifa.
basi hapa ndo mahala sahihi.
Wengi sana ndo tunakuta pale.
Hapo, hapo, hapo.
Unaona mtu anashindwa kushika kitu gani ili kiweze kumpa faida.
Sawa sawa.
Mtu amekalia ujuzi anao, sema tu amekosa namna gani ya kuweza kutumia na kufaidika.
Ndio. Kuutumia.
Na mbaya zaidi, kwa sababu ukija kufanikiwa uzeeni unaanza kuwa mkali.
Sawa sawa.
Wakati watu usipofanikiwa kabisa unakimbiza, tokeni hapa. Kumbe kuna mahali
Kuna mahala ulikuwa kidogo umeanguka.
ndio. Unayetutazama, hili ni jukwaa la vijana saba usina hatima yake.
Naam.
Niko na mtumishi wa Mungu hapa, Prophet Brighton Shedrack, anakupa mambo yaliyo mengi sana. Kumbuka tunapewa nguvu na kanisa la ENCC Mji wa Bwana chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM. Tuko hapa Mbezi kwa Msuguri. Mahali popote unapotoka, fika hapa, utabarikiwa, utainuliwa, utafunguliwa, utakutana na mkono wa Mungu nao utatofautishwa milele. Mtumishi wa Mungu, turudi sasa hapo, ndio?
Amen, amen, amen. Ndio. Kwa kama tulivyonena kwamba tuna makundi matatu
Matatu,
ya namna ya kuweza kuwa na huu ujuzi wa kimkakati.
Ndio.
Yes. Ujuzi huu wa kwanza kabisa ni ujuzi ambao inabidi uwe nao ni ujuzi unaitwa personal skill au ujuzi wa kuhusiana na wewe mwenyewe.
Personal skills. Wewe mwenyewe.
Sasa katika hapa kuna maswali ya kujiuliza kama matatu.
Ndio.
Jiulize kwanza kwamba wewe ni nani?
Wewe ni nani? Ujijue kwanza wewe.
Jitambue, kwa sababu hakuna mtu aliyekuja kuzurura hapa duniani.
Huo msamiati mimi nimeupenda sana.
Ndio, ndio, hujaja kuzurura.
Hivi Mungu angefanya vitu kwa hasara. Yaani Mungu akulete tu ili uje uzurure.
Hapana, hapana.
Hapana, huko sio kujaza nchi, huko ni kuharibu.
Ni kuharibu resources.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo katika Biblia tunakutana katika Zaburi 139 mstari wa 14.
Ndio.
Nayo inasema kwamba nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba kuna upekee ulioumbiwa nayo Wewe kama wewe umeumbwa kwa kusudi na umeumbwa kwa namna ya kutisha.
Wewe. Ndio. Na ya kutisha, eh?
Yes. Kwa hiyo elewa kujijua kwamba wewe ni nani. Kuna hatima inabidi utimize.
Ndio.
Kwa hiyo unabidi ujitafute, ujielewe, who am I? Wewe ni nani? Sawa?
Ehe.
Yesu Kristo alifahamu kusudi lake. Na Yesu Kristo hakupoteza muda. Tangia utoto wake, kama unakumbuka, kuna habari ambapo hata Yesu Kristo alikuwa, wazazi wake walikuwa wamemchukua Yesu Kristo alipokuwa mdogo, wakaenda naye hekaluni, na mara ghafla wakaondoka, wakawa wamemsahau kule.
Ndio. Wakaenda hekaluni.
Wakawa wanashangaa yuko wapi? Kumbe bado yuko hekaluni, anapiga story, anaongea na wazee kuhusiana na mambo ya Torati, anaongelea kuhusiana na maandiko na vitu kama hivyo.
Yuko hekaluni. Yes.
Na katika utoto wake. Kwa hiyo tangia utotoni Yesu Kristo aliweza kutambua, anajua kusudi lake ni nini.
Kusudi lake. Ndio.
Sasa wengi wetu tunakuta tuna miss the mark kwa sababu unakuta hakuna namna ya kujielewa. Sio kama ushanielewa.
Ndio.
Tunakosa ile kujijua kwamba wewe ni nani. Lakini ukishajijua, labda nisaidie hata kwa wale ambao ni wazazi vile vile.
Ndio, yes.
Mtazame mtoto wako, mtazame.
Yes.
Kuna upekee fulani utauona kwake.
Yes.
Tazama aina ya vitu ambavyo anakuwa anavichezea, mtazame jinsi anavyoongea, jinsi alivyo, utagundua tu huyu ana upekee fulani wa tofauti.
Yes. Wa tofauti. No.
Umeshanielewa?
Upekee huu ambao mtu anaumbiwa kwa ajabu, hivyo ni vipawa na karama ambavyo anakuwa hivyo ulisema amekuja navyo akiwa hivyo ndo sasa vinamchochea kufanya hicho kitu, ile kusudi ambalo liko nalo.
Ndio, ndio. Amekuja navyo, amezaliwa navyo. Yes. Vimsaidie. Atimize kusudi. Yes.
Tusogee wapi sasa mtumishi, kwa namna nyingine?
Ndio.
Hili somo ni tamu sana na muda wetu unakimbia kimbia, lakini naamini kuna kitu tutafanikiwa kufika mahali.
Somo ni zuri sana, muda unatukimbia sana. Naam.
Ndio.
Swala la pili inabidi ujiulize ni kwamba ninaenda wapi? Ukishajijua kwamba wewe ni nani, sasa jiulize kwamba unaenda wapi?
Wewe ni nani? Wapi?
Sawa? Kwa hiyo manake hii ni pale ambapo katika kitabu cha Mithali 29:18 tukisoma pale utaona inasema kwamba pasipo maono watu huangamia.
Ndio. Watu huangamia, huacha kujizuia.
Ushanielewa? Au huacha kujizuia. Kwa hiyo lazima uwe na maono. Sawa?
Maono ndio yanayokufanya sasa ujue wapi unakoelekea.
Maono sasa unaelekea. Ukishajijua sawa, mimi ni msosi mfano.
Ndio.
Okay, nimeshajijua hiki ndio kitu changu mimi. Sasa lazima uwe na maono. Okay, ninatamani nifike wapi?
Ele. Wapi? Utakuwa ukilala usiku unaona vichwa vya watu nywele zimechachamaa hivi kwamba wewe unatakiwa uzireke.
Ndio, exactly.
Sasa wewe umeona ushajigundua wewe ni msusi, hata kuota ndoto za kwamba unawahudumia hao watu hakuna.
Hakuna, kukavu tu.
Mwambie Mungu nishagundua kwamba mimi nina kitu ambacho umenileta.
Nishajijua kwamba mimi nina
Ataanza kukuletea ndoto hizo unazosema.
Ndio.
Yes, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo lazima uwe na maono, vinginevyo utashindwa kwenda kule unakoenda.
Yes. Yes.
Maono ni muhimu sana. Na napenda katika tafsiri ya Kiswahili inasema kwamba pasipo maono watu huangamia au huacha kujizuia.
Ndio. Uacha kujizuia.
Kwa hiyo unakuta kwamba kwa sababu yale maono yako lazima ujizuie. Maanake nini?
Ujizuie.
Kuna vitu vingine hutakiwi kuvifanya.
Uvifanya kabisa.
Kwa unakuwa ni mtu wa maono, you become a man or a woman of vision.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu huvifanyi, kuna watu ambatani nao kwa sababu hawa ni tofauti na kule unakokwenda wewe.
Na kule unakoenda kabisa.
Exactly. Kuna vitu unavijizuia, unajistrain, hapana, mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kufanya hivi, siwezi kufanya hivi, maono yangu ni kufika pale.
Yes. Ndio.
Una target, kuna mahala unafika.
Kuna kijana anaitwa Samson.
Naam.
Amezaliwa, amekuja kwa kusudi fulani. Akashindwa kujua maono yake, akaanza kujiendea ovyo ovyo, macho
Hovyo hovyo. Kwa hiyo manguvu yapo, lakini sasa ndio hivyo sasa, kusudi lipo,
manguvu yapo, kusudi lipo, lakini sasa umeshindwa kujizuia kwamba ujue kwamba hichi sitakiwi kufanya, hichi sitakiwi kufanya kwa sababu kuna mahali natakiwa nielekee.
umeshindwa kujizuia. Kuna mahala natakiwa nielekee.
Ndio, nielekee.
Na Samson ni mfano mzuri sana kwa sababu kama vijana wengi wana nguvu, na zile nguvu ukizipeleka sehemu ambayo ni hovyo unapotea.
Ndio. Yes. Unapotea.
Unapotea kabisa kabisa.
Jambo la tatu au la pili hapa bado tunaendelea kwamba jua unaelekea wapi?
Yes. Jambo la tatu ni kwamba lazima ujiulize kwamba unafikaje kule unakoenda.
Ndio. Kule unakotaka kwenda.
Kule unakokwenda unafika fikaje? Sawa, umeshapata maono. Sasa ninafikaje kule?
Baba yetu Bishop akasema, mimi napenda kumnukuu sana. Kuna siku mimi nilimtumia message nikamwambia, baba, mimi ni mwanafunzi wako.
Naam.
Kwa hiyo kuna Niko kwenye nafasi nyingi nyingi. Kwa hiyo ukikaa pale mbele, mimi nakaa kama mwanafunzi wakati mwingine.
Naam, naam. Ndio.
Ndio hiyo sasa unampokea kwa namna tofauti tofauti.
Naam, naam, naam. Tofauti tofauti, ndio, ndio.
Unaona? Baba anasimama kama nabii, baba anasimama kama mchungaji, anasimama kama mwalimu, anasimama kama prophet, ana prophesy vitu kama hivyo.
Mchungaji, ndio, ndio, ndio. Kama yes.
Sasa siku mimi nikasikia akisema kwamba kama hupaoni kule unakoenda, ujue huko hakupo.
Yes, yes.
Kwa kama kijana haoni kule anapoenda, unabidi upaone kwanza.
Ndio.
Kwa ndo swali la tatu hapa la kujiuliza.
Naam, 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 naam. Yeah. Yes, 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 yes.
Ndio?
Kwa hiyo unafikaje kule unakokwenda?
Kule, kwa sababu umeshapaona, nafikaje?
Umeshapaona. Sasa njia iko wapi? Umeshanielewa?
Ndio?
Ni sawasawa hapa nikwambie Bwana Baraka, tunaelekea Mbezi Beach.
Ndio.
Sasa njia iko wapi?
Njia iko wapi?
Kufika hapo Mbezi Beach kutokea hapa Mbezi kwa Msuguri, ENCC, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kabisa kuharibu.
Ndio. Mabaya haruhusiwi kuharibu. Na sisi tunataka twende Mbezi Beach.
Na sisi tunataka twende kule Mbezi. Tunafanya sasa njia hiyo.
Kuna vijana huko tunataka tukaongee nao kule.
Sasa
Yes, ndio.
Ndio, ndio. Kwa hiyo sasa hapo ndipo inapokuja issue ya planning.
Yes.
Njia kwa kupia planning unatengeneza roadmap. Na uzuri wa hii ni hili.
Yes.
Bwana anasemaje? Mungu anasema katika kitabu kile cha Mithali 16 mstari wa 3, itasema kwa Kiingereza, inasema kwamba commit to the Lord whatever you do and he will establish your plans.
Ndio. Yes.
Kwa kumbe Mungu anakusubiria upige plani. Sawa? Usije ukasema tu Bwana atatenda, Bwana no, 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 no. Wewe kama wewe plan unatakiwa uwe nayo.
Mpango.
Lazima uwe na mpango.
Mpango, yes.
There has to be a plan of where you are heading to. Lazima kuwe kuna mpango wa kule ambako unaelekea.
Unakoenda.
Na sasa ukishapata huo mpango, unaupeleke kwa Mungu. Hapa madhabahuni tunakuwa tuna utaratibu kwamba wakati bishop akisha akiwa anakaribia kumaliza ibada, watu tunapeleka vitu pale mbele ambavyo tunahitaji vitu viombewe, tuseme kama ni maji au vitabu au funguo, chochote kile.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo kama ni hivyo, kama wewe ni mwana ENCC au kama ungetamani kupateki neema hii, karibu sana.
Ndio.
Baba huwa anaombea vitu hivi na vitu vinatoka vikiwa vimebeba upako na vinakuwa na majawabu yaliyo tele. Kwa hiyo pale ndio mahala ambapo sasa unapeleka plani yako, unapeleka madhabahuni. Mungu, najua umeniambia kwamba mfano mimi ni msusi, nimeona kule napoenda, mpango wangu wa kufika ni huu.
Ndio. Yes.
Mpango wangu wa kufika ni huu. E mfalme, nakuletea mpango wangu huu. Na Mungu anasema ukifanya hivyo nini?
Yes.
Nitakuthibitisha.
Takuthibitisha. Hili ni jambo la tatu mtumishi.
Umeshanielewa hapo. Na hiyo ni jambo la tatu.
Twende jambo la nne kama lipo, muda wetu unasogea sana kwa sababu tumesema hapa tutarudi tena na hichi ni kirefu.
Jambo la nne, yes, jambo la nne. Yes, tutarudi tena. Hiki ni kipindi kirefu sana.
Ndio. Jambo la nne sasa.
Jambo la nne ni kwamba unamhitaji nani kufika kule unakokwenda. Hapo ndio ambapo sasa watu wengi sana huwa wanakosea.
Wanakosea hapo.
Yes, kwamba ni nani unamhitaji. Lazima kuna mtu ambaye unamhitaji ili uweze kufika kule unakoenda. Katika maandiko inasema ya kitabu cha Warumi 10:15 inasema kwamba tena watahubirije wasipopelekwa?
Ndio. Pelekwa.
Umeshanielewa eh? Kwa hiyo kuna mtu ambaye anatakiwa akusaidie katika wewe kutimiza hayo maono yako kule ambako unatakiwa kwenda. Ule upekee wako ili utimie vile vile, lazima kuna watu ambao unafanya nini? Watu ambao unawahitaji.
Hamna hofu, labda hofu watu wanaogopa labda kuna kitu kimefeli, watu kwa mtu amefeli unamwambiaje sasa?
Umeshanielewa? Sasa na kitu ambacho watu wengi sana wanaogopa ni kufeli.
Hivi Ni kufeli.
Watu wengi sana wanajikuta wanaogopa kufeli. Lakini Mungu amesema nini? Usiogope. Do not be scared. Usiogope. Mungu hajakupa roho ya hofu, lakini amekupa roho ya nguvu.
Ya hofu.
He's given the spirit of power, love and the sound mind. Kwa hiyo kuanguka sometimes na kufeli kupo.
Yes.
Unaweza ukafeli, lakini usiogope.
Usiogope.
Hiyo sio mwisho. Mwenye haki wangu, maandiko yanasemaje? Mwenye haki atafanya nini? Ataanguka hata mara saba, lakini atafanya nini?
Mara ya nane atainuka tena.
Atainuka tena. Kwa hiyo mwenye haki katika safari yake lazima aelewe kujikwaa kupo. Mwenye haki lazima aelewe kuanguka kupo. Kwa hiyo usiogope kufeli. Kufeli hiyo ni tunasema kwamba ni process ya Mungu. Ni kama vile unavyojaribu tuseme kwamba unapika, labda wewe ni mpishi. Inabidi ukatie mahanjumanti, pilipili, sijui uweke nini nini, vile vitu in the ingredients. Sasa zile ndo kufeli ndo moja zile ingredients ili ufike kwenye hatima yako lazima ukubali kuanguka.
Ili ufike pale unapoenda. Yesu anatoka sehemu anaenda Kutimiza kusudi, akaanguka njiani, anaanguka njiani, anainuka,
Njiani, anaanguka, anaanguka kabisa, huko amebeba msalaba, lakini haikumzuia.
anabeba msalaba, haimzuii kwenda kutimiza kule.
Hakumzuia, lakini Yesu naye akamhitaji nani?
Unaona?
Simoni. Unakumbuka Simoni yule Mwafrika, akaja kumsaidia kubeba.
Akamhitaji Simoni, ndio akabeba,
Sio kama ushanielewa.
Nakuelewa sana mtumishi, ndio maana naona ufunuo ni mkubwa sana.
Kwa hiyo ni ufunuo mkubwa.
Ni mkubwa sana, ndio.
Kwa hiyo lazima it's okay.
Unamhitaji nani? Ndio point nani?
Unamhitaji nani, na wala usiogope kufeli.
Gope kufeli. Yes.
Usiogope kufeli ewe kijana.
Ndio.
Umeshanielewa, usiogope, usiogope.
Ndio. Mtumishi,
Na tukiangalia hata wakati wa Yesu Kristo na wakati anatimiza kusudi lake, ilionekana kama vile anashindwa, kama anafeli.
Anashindwa.
Shetani alikuwa anashangilia akifurahia kwamba hapa ndo mwisho.
Ndo mwisho.
Wale mafarisayo wengine wanashangilia wanasema kwamba ndo imekwisha.
Imekwisha.
Kumbe ndo process yenyewe ya Mungu aje atoke kutoka juu afike mpaka chini kabisa, afe, aonekane kama amefeli.
Kupeleka pale.
Kumbe ndo process ili aweze kuinuliwa na kuwa na jina lilio kuu.
Mtumishi, hapa tulisema kuna makundi matatu, hapa tumesema moja, lakini vipengele vinne.
Naam. Vinne.
Bado kundi la pili, unaona, na la tatu, unaona?
Naam. Bado kundi la pili na la tatu.
La pili na la tatu.
Na sasa, naam, tuishie.
Mimi naomba Roho wa Mungu atuishie hapa, unaona? Kwa sababu ile la pili tukiligusa kutoka na muda, najua tunaweza tukaachia katikati, unaona?
Naam, tuishi. Tutaishia katikati, kweli, kweli.
Na vile tutakuja hapa mezani ili tuendelee.
Naam.
Sasa tuna muda mchache sana.
Naam, naam.
Vijana wapo wengi sana wanakusikiliza mtumishi.
Naam, naam. Naam.
Mtu anasema sasa, huyu anasema tu ya kwanza hivi, ya pili hivi, ya tatu hivi, ya nne hivi. Unaona, msingi wa mambo yote katika mafanikio ya kijana uko wapi? Unaona?
Msingi wa mafanikio yote kama kijana yapo katika imani ya kuamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Kama Yesu Kristo ameshinda, wewe sio wa kushindwa kijana.
Wewe sio wa kushindwa.
Hapana. Na tunaingia katika majira ambayo tunakaribia majira ya Pasaka, mahala ambapo Yesu Kristo alishinda, alifufuka na amefufuka kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo msingi upo katika kuamini, imani ya kujua kwamba Yesu Kristo anaweza, Yesu Kristo yupo pamoja nami, naye ananitia nguvu, nitafanikiwa hakika.
Na Yesu alikuwa wa pekee, alifanya vitu vya pekee, na yeye ndo kiongozi wetu, unaona?
Kabisa. Kabisa.
Na ukiangalia kwa Yesu hajawahi kushindwa hata mara hii.
Amen. Hata mara hii.
Alikuwa na majawabu ya mambo. Sasa kijana, unamtazama Yesu kwa upande gani? Hata tu umeshawaambia hapa namna ya kuji upgrade.
Naam, naam.
Unaona? Kuna mengi.
Yes, yes, yes.
Mtazame Yesu kama mkate, mtazame Yesu kama kiongozi, mtazame Yesu
Kama kiongozi, njia na uzima.
kama njia na uzima wako. Mtazame Yesu mwenye huruma kama mwanakondoo, mtazame Yesu kama simba. Sometimes unakutana na watu huko kwenye njia yako, nataka ufanikiwe, lakini vikwazo vingi.
Ndio.
Unaona?
Sawa sawa, sawa sawa.
Unakuwa simba. Mtumishi wa Mungu.
Naam, naam, naam.
Ndio, sasa tuende mwishoni.
Inapendeza sana.
Mimi nafikiri sasa hapa umwage kijana, sema neno la mwisho, umwage kijana, lakini pia namna gani unapatikana, alafu mimi nikirudi sasa tuweze ku sign out kwa kipindi chetu.
Naam. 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 Yes, yes, yes. Kwanza kijana, yes, naam.
Ndio? Yes.
Kama tulivyonena kwamba hiki ni kipindi kizuri sana, kitakuwa kina parts tofauti tofauti.
Yes.
Ni sehemu ya kwanza tu.
Yes.
Tuna sehemu ya pili, na jinsi Mungu atakavyotupa neema tutazidi kuendelea zaidi na zaidi.
Ndio. Yes, yes.
Hivyo nikusihi kijana usikose kipindi hiki. Kwa jina ninaitwa Brighton Shedrack.
Ndio.
Na napatikana hapa ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu.
Siwi kuharibu.
Kama ungependa kuweza kushirikiana na neema hii zaidi na zaidi, unakaribishwa hapa au kwenye social media unaweza ukanipata kupitia Prophet Brighton Shedrack katika Instagram, katika TikTok.
Ndio.
Karibu nawe utabarikiwa sana.
Utabarikiwa sana. Ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu Prophet Brighton Shedrack anakuaga hapo.
Naam.
Na ni kijana ambaye amejawa na vingi sana, anakupa madini kutoka juu. Kijana, unaweza kuanza kujiuliza, imekuwaje? Hakuja akiwa mtupu, kuna hazina ambazo alikuwa amezikumbatia na sasa anazidhihirisha kwako ili na wewe upokee tuweze kufika mahali fulani. Kumbuka tumekuambia hujaja duniani kwa kuzurura. Kama Mungu angetaka wewe uje kuzurura, hapana, sio kusudi. Unalo kusudi na Mungu anakuwazia yaliyo mema kama ambavyo anasema siku zote. Sima Bless, nilikuwa na wewe hapa toka tulivyoanza na sasa tukiwa tunahitimisha. Ndege hii inabeba vilivyo vingi sana. Tulikuwa juu angani, sasa tunashuka, na endelea kuwa karibu na TV yako, usiondoke. Vipindi vinavyokuja ni bora zaidi. Pata mafundisho, pata hekima ili usiangamie popote pale. Wakati mwingine utakapokutana tena, shalom shalom. Yes.
Shalom.